Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema ongezeko la joto linalazimu kuoga mara 4 kwa siku na wengine kulala nje nyakati za usiku, huku wafanyabiashara wa vinywaji baridi wakinemeka. Mwanahabari wetu Agnes Almasi anayo taarifa zaidi.
Jiji hilo la kibiashara lenye watu wengi kwa sasa, wakazi kutembea na leso za kujipangusa jasho imekuwa ni kama simu ya mkononi, huwezi kuiacha, ambapo baadhi yao wakisema joto hilo limeathiri mwonekano wa ngozi zao.
Hali ya joto bado Dar es Salaam bado sasa hivi ni bado ipo changamoto kubwa sana. Tunashukuru, tunaipokea kwa hali na mali, kwa sababu hatuwezi kukataa. Na tupo sambamba kabisa na hali hii, hatuwezi kuikataa kwa sababu hii imepangwa na hatimaye bado tutakuwa na pamoja nayo.
Joto limezidi sana katika Dar es Salaam hapa. Joto limekuwa jingi mpaka hadi wengine tunashindwa kulala ndani, tunalala nje.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetaja sababu ya ongezeko hilo la joto jijini Dar es Salaam na maeneo mengine kuwa ni kuendelea kusogea kwa jua la utosi katika mikoa ya Pwani, Magharibi na mikoa michache ya kanda ya Ziwa.
Joto hili litaendelea kuwepo na vipindi vya joto vitaendelea kujitokeza mpaka mwezi Februari, ambapo pia ndio tutafikia kilele cha jua la utosi kuwa limekaa sawia katika maeneo ya nchi yetu.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Agnes Almas, ITV.
Naam, nakushukuru sana Agnes Almasi. Na sasa tunajiunga studio namba 1 na Juma Kapalato akiongea na Daktari Sadok Matias kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili kuhusu hali hii. Juma Kapalato, karibu sana.
Asante sana Benjamin Mzinga. Dokta, tunashuhudia hali ya joto jijini Dar es Salaam. Kiafya, joto lililopitiliza lina athari gani kwa mwanadamu?
Oh, asante sana. Kwanza joto lililopitiliza ni kuanzia 35, 37.5 hadi 38.3, na joto la kawaida ni kuanzia 36.1 mpaka 37.2. Kwa hiyo joto likifikia mpaka 40 ni hatari zaidi, ambapo hata mwili hauwezi kucontrol. Ndio, joto likipitiliza lina athari kubwa sana, hasa kuanzia kwenye ubongo, sehemu ambayo inaitwa hypothalamus ndo inahusika na kudhibiti joto la mwili. Kwa hiyo ile set point inafikia muda haiwezi tena kucontrol joto la mwili. Lakini sehemu ya pili ni ngozi yetu, ambapo tunatoka jasho sana na tunapoteza chumvi chumvi mwilini. Figo nayo inaathirika ikifuatiwa na moyo pamoja na viungo vingine vya mwili.
Pamoja na athari hizo, sasa Watanzania na wana Dar es Salaam wanashauriwa kufanya nini katika suala zima la kujiepusha na athari hizi za joto?
Oh, asante sana. Na washauri wa Tanzania kwamba tuwe na tabia ya kunywa maji mengi, angalau lita 3 kwa siku na kuendelea. Lakini pia tutumie feni zetu na AC zetu vizuri kwa wale ambao tunaweza kuwa nazo, na ninatambua kwamba hatuwezi kukaa kwenye feni na AC muda wote, ndio.
Aha.
Kwa hiyo ni vema zaidi pia tukapunguza unywaji wa pombe, tukapunguza kuweza kufanya mazoezi ambayo hayana umuhimu kwa wakati ule.
Je, kuna watu wamesharipotiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kutokana na athari za joto mpaka sasa?
Hakuna bado.
Hakuna.
Ndio.
Okay, asante sana.